Hujapata wakili. Maana kuna kitu ambacho ukikisoma tu at least kinakuguide wewe kuweza kufanyaje, kujisaidia wewe mwenyewe. Umeeleweka vizuri? Lakini mbili, wajengee uwezo watendaji kitaaluma ili waweze kutoa msaada wa kisheria wenye tija na kuzingatia mahitaji ya watoa huduma. Sisi tumekusanyika hapa, hii ni special gathering, na lengo na madhumuni ni kukashikeji taaluma ambayo itawajenga uwezo watendaji, kwa maana ya sisi sasa kuweza kusaidia kutoa huu msaada wa kisheria, lakini wenye matokeo chanya. Nafahamika? Tume experience kwamba watu wanakuja wanataka kuwasaidia wanafunzi, wanakimbia, au mwanafunzi anaajiri wakili, hela ikikata anafanyaje? Hatoi msaada wa kisheria. Sasa wewe mtendaji kama mmadi ambaye uko reception, unamsaidiaje huyo mwanafunzi? Ndio maana ya logic ya kutengeneza huu mwongozo. Kwa umuhimu wa mwongozo ni kuwajengea uwezo wa kitaaluma watendaji ili waweze kutoa msaada wa kisheria lakini wenye tija na wenye kuzingatia nini? Mahitaji halisi ya mtaka nini. Unaweza ukatoa somo lakini somo sio na tija, au sivyo? Unataka sisi ukifundisha ufundishe, lakini yule mtaka huduma iwe ndio huduma anafanyaje, anaitaka. Umeeleweka eh? Lakini chengine, kuwa na mwongozo ambao unatumika kama rejea kwa masuala ya sheria kwa wale kizuizini. Kwa hiyo mimi nina shida, wapi nitafanya reference? Mwongozo uwe kama ndio leading instrument. Sawa. Kwa hiyo mbali ya document nyingine mbalimbali ambazo zitakazokuwa zipo au ambazo zinapatikana, lakini bado mwongozo huu usupplement hizo document nyingine. Kwa maana mimi nikitaka kujua Mandela Rules zinazungumza nini kuhusu masuala ya afya, kule nasema afya iwe proportional na general population, manake inside na outside iwe proportional au itolewe katika equitable way, manake kusura tofauti. Kama huku mgonjwa anakuwa brufen, manake na kizuizini pia hapo nini brufen kwa shida hiyo hiyo, umeeleweka eh? Sio huku brufen huku aspirin. Kwa hiyo Mandela Rules imeweka utaratibu. Kwa hiyo tumejaribu kuquote baadhi ya vitu ambavyo vitasaidia kuonyesha kwamba kumbe mwongozo huu una tija. Lakini kingine pia sisi kama walimu sasa kuna mambo ambayo yamezungumzwa kwenye mwongozo ambayo tunapaswa kuyazingatia sisi kama walimu. Ambao haya tunaita viwango vya kuzingatia katika usomeshaji wa mwongozo. Mwongozo huendi kuusomesha kama mwongozo, narejea tena. Kwa hiyo hii sasa ndio ishakuwa nondo hii. Nondo hii ni kama nini? Hii ni kama hii imeenda kama ni kama curriculum yenyewe. Ambao kuna module kidogo umesaidiwa saidiwa vitu huko. Lakini wajibu wako wewe sasa kwenda kufanyaje? Kusoma. Umeeleweka? Kwa hiyo kama darasa hili litakuwa gumu, ni bora nyosha mikono kabisa, ufanyeje? Uende tu nyumbani kwa kulala. Bado mapema sasa hizi. Umeeleweka eh? Msiogope, tunataka kazi, sisi tunataka tufanye kazi. Tutaki siasa sisi. Sawa eh? Nikishaitwa. Mashtani yamepanda. Haya. Hapa tumesema zamani mimi natumia miwani kwa sijui kuandika, mtaniwia radhi. Hapa tumesema viwango vya kuzingatia wakati wa usomeshaji wa mwongozo. Nimekosea kosea, mtaniwia radhi kidogo, sawa eh? Lakini hapa ukisoma mwongozo ndani kwenye peji ya 4 kuna viwango vya kuzingatiwa wakati wewe sasa unautumia mwongozo kwa ajili ya kufundisha. Moja, mahitaji ya kila mmoja. Kama mshauri nasaha, siku hilo neno mshauri nasihi anaita, au sio? Siku hizo wamebadilisha Kiswahili. Wewe kama mtoa huduma lazima uzingatie mahitaji ya mmoja mmoja, individual needs. Daktari hawezi kusema wanaoumwa homa wote wapewe tiba yenye kufanana, kwa sababu kila mtu na homa yake. Ni sana huduma, kila mtu na huduma yake. Kwa hiyo unapotoa msaada huu au unapomsaidia mtu in terms of document, kuandika na kadhalika, kwanza lazima kesi itakuwa imetofautiana kati ya mtu mmoja na mtu, lakini pia scenario inatokea kesi iko tofauti, lakini inawezekana pia mahakama zikawa tofauti. Umeeleweka? Kwa hiyo zingatia mahitaji kwanza ya kila mmoja.
Ushirikishwaji wa taasisi za kijinai kwa kadri itakavyowezekana inafaa. Lazima utakapokuwa unausimamia huu mwongozo, kama kuna eneo ambalo unahisi kwamba ipo haja ya kumshirikisha mdau mwingine kwenye haki jinai, nikisema haki jinai nafikiri mnaelewa, si ndio? Kwenye mwongozo hiyo maana yake nini haki jinai na nani ambao wana involve katika haki jinai? Jamii, polisi, DPP, sawa eh? Vyombo vya uchunguzi vyote ambavyo unavijua wewe, kila investigative instrument au.